E bwana, kama haya anayoyazungumza Mange Kimambi yatakuwa hayana ukweli ndani yake, basi moto wake atakaochomwa huyu dada utakuwa moto mkali kweli kweli. Mange anafunguka siri nzito hadi mimi naogopa kukueleza. Kupitia sakata la harusi ya Diamond pamoja na ZUCHU kuzua taharuki kubwa, Mange ameweza kuibua taharuki nzito sana kwenye mitandao ya kijamii, huku akisimulia jinsi gani ZUCHU alivyotishia kujiua endapo Diamond angekataa kumwoa. Kwanza kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex. Ukisubscribe utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa Bongo Complex, na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapokea habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. E bwana, Mange Kimambi ameweza kuzungumza mengi, anakwambia hadi siku ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla pale Masaki, Tanzania, Diamond alikuwa hazungumzi kabisa na ZUCHU na kila mmoja alishuhudia kwenye harusi ile ya Jux pamoja na Priscilla. Lakini unaambiwa ZUCHU baada ya kutoka pale Watanzania walimwataki sana, Mange aliweza kumwataki king'ang'anizi hivi na hivi. ZUCHU aligoma kula ndani ya siku 3 na akasema yeye bora ajiue. Familia ikakaa hivi na hivi, akakaa na Nasibu akasema kwani kunani, msifanye sherehe kubwa sana design fulani hivi, kama tumuite shehe aweze kufunga ya mkeka, udada aweze kula, mambo mengine. ZUCHU alikuwa hahitaji kitu chochote zaidi ya kuheshimishwa na Diamond, kwa sababu alichukua na kikili yeye ni Diamond amemzalilisha front of majority, yani mbele za watu. ZUCHU naambiwa alikataa kula kwa takriban siku 3, hali ambayo ikampelekea mama yake Khadija Kopa kuweza kutumia utuzi madawa. Sasa viongozi wa serikali hapa na pale hivi na hivi hivi na hivi. Bwana, unaambiwa ni hii harusi design fulani hivi ina mambo mengi sana, lakini Baba Levo Lukuga amesema atafunguka mengi zaidi endapo yeye mwenyewe anamuitaga anajiita mtoto wa Lukuga, na Lukuga maana yake ni Diamond Platnumz. Anasema atakapopata ruhusa halisi atazungumza kwa kina zaidi.